Usikii hakuna mse anakuonanga ka fala
Fuck it bana.
Fala.
kama mse mwenye anakudinyia manzi.
Msa amekugongea, si ndio?
Walai.
Amekugongea anakuona.
Mazee, na unajua akirudi kwa Brother Hillary, Brother Hillary anasema twende hivi.
Eka,
Kidogo.
Brother Hillary kwanza ni wa stingo moja.
Ni mbaya.
Ni singo moja.
Pole pole.
Titi.
Pole pole, missionary tu peke yake.
Pole pole.
Tupumzike, kesho tutaendelea. Unacheki. Wewe naambiwanga na my old man, unafaa kuwa na helper. Juu acha nikushow, unaweza kuwa kwa hii siku unaweza toka uko 100% morning. Ukirudi jioni mazee uko maybe 20.
Walai, walai.
Unahitaji mtu mwenye atajaza hiyo 80.
Yo 80 as in
Ndio ukifika amekusort yani.
Bana, mko on?
tuko on.
Tuko on kabisa.
Bana, Mufasa uko on?
Niko on kabisa kwa simu.
Aya, we Rayo, ulikuwa na swali ya upuzi?
Bana. Sasa kuna niko na nini? Nataka niulize swali. Between Nikita Kering, si unajua Nikita Kering na Karewahu. Usicheke. Na Karewahu, nani ameiva? Ama unaweza choose nani ukiambiwa tu choose msupa moja?
Kati ya Kariwahu na Nikita Kering.
Na Nikita Kering,
Kuna any aspect tunaangalia ama tu in general tu?
Generally like tuna nini kila kitu yao yote.
Nataka kwanza kutetea mafr.
Kwani nani ako nayo?
Lakini unajua kuna party moja iko sawa na the other party kidogo.
Hiyo ni part gani? Hiyo part gani iko sawa?
Unajua sasa hii side ya huyu wa Rift Valley amebarikiwa kiasi. Ile kusema ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli hiyo part.
Compared huku, lakini huyu wa Mlima.
Itasumbua. Mademo nini wanaga haga hivyo?
Mazee sijui ni by the way unajua kuna time niliendanga training fulani huko Nyeri for like 4 months hivi. Hadi ile hii last year tu from hapo August.
Ulikuwa una train nini?
Ilikuwa wera tu. Ni wera mazee.
Enda kwanza.
Haya.
Sasa ukifika huko mazee, man, napata mademu huko ni ma light skin ka wote mazee.
Ni wasupa
Wa super mbaya.
Ni wasupa wako na face card, si ndio?
mbaya.
Face card
Ai.
Tick.
lakini ukishamalizana na passport photo hapa.
Akishageuka. Akigeuka ni mlango.
Umesema attacking iko bie lakini defending ni
Defending ngori sana.
Sasa
mbaya.
Hadi
unachekingile kitu ya uko na mbele, ana mbele wala nyuma.
nyuma peke yake.
Sasa yako na mbele tu.
Huyu ni mwenga wa upuzi. Huyu ni mwenga wa upuzi.
Lakini mazee stuff ilinishtua mazee. Na wako wengi kila pahali.
Ona haga. Nyeri kama mzima ina haga.
Lakini kwani haga iko na nini?
Haga ina bamba mzee.
Azinaga bigi tu.
Hiyo shit ni heavenly bana.
Unajua hiyo ni abundance.
Ilo wala ndio? Ni ukweli.
Haga ndo unaipea jina ya kizungu ati abundance.
Zi, si
Abundance ni mindset mzee.
Hiyo ni matope tu ilibaki.
hakuna.
Akasema acha tu, wewe unaenda wapi hatujamali?
Wewe mbona msupa wako hana matope?
Mi sipendi hiyo bigi sana.
Mbona msupa wako? Sasa ngoja we.
Napenda sasa kitu inaitwa slim thick.
Aya, wewe kwanza umeleta wase wawili. Uko kwa nani? Kariwa huu ama Nikita?
Karewa huu atanisamea. Niko kwa Nikita kia Mungu.
Acha ufala.
Sasa basi mbona unasema ati matope sasa?
Na Nikita ndo kona mahaga, huyu mwingine ana.
Sasa niko kwa Nikita juu ya vitu kama sasa piercing.
Wewe uko
Unajua Nikita
na ma kinks na ma fetish.
Piercing ndio piercing. Ni mbaya. Wow, mtu asije kijani wa Kitale. Ati piercing. Sasa unapenda hizo shit, leo ni fetish, ndio?
Actually hiyo ni fetish.
hapana, kama ametoboa
Utakaje tu uanze kupenda mtu ametoboka toboka?
mi sipendi mtu ametoboa hiyo mapua.
Oni sasa Kariwa huu. Wasema
Oh.
Kama ametoboa mapua lazima ametoboa pia mahali pengine. Mbona anatoboa huko? Acha mimi nimtoboe.
mi sasa mi ndo Kariwa huu bana.
Walai.
Acha mchezo sasa wewe.
Ai bana, ule ni petit mzee.
Karewa huwa ameshindaje? Mwambie pasi anauliza shinga.
Zi sikatai, ako sawa lakini
Ako juu, hakuna ticha lakini.
Kuna lakini Nikita ni mngori.
Nikita ako top mazee.
Kwanza anaweza imba.
Nataka mlete. Sasa mkitoa haga na Nikita analeta nini?
Nikita ni wife material mzee.
Nikita, mazee.
Wezi compare.
Haujaona Nikita akikamua ng'ombe mzee?
Ye si content. Maze ye ni mkale fulani.
Sasa unacheki hiyo wife materials ni kufua, kupika and all that. Sasa unatafuta mbochi.
Azi si mboch.
Si about mboch bana.
Eh bwana, Kariwa huu ni msupa bwana.
Sasa juu ni msupa ndo kani
Atukatai ni msupa,
Sindi ai, bragging rights mzee.
msupa.
Lap nini nini.
Kwani Nikita si msupa?
lakini Nikita ameweza man.
Ukicompare
Maze hata umecheki hiyo face card yake pia iko fiti baya.
Shit.
nyino mko vibaya.
Kuna vida fulani nimeona akidansa hapo nikajiambia god damn it.
Mashallah.
Uliangalia wapi sura ama alikuwa na dance na wapi?
Hey, mashallah. Sasa sura iko on, ako na face card.
Ah, alikuwa na dance na wapi lakini? Eh, wewe nakujua mzee. Ni mafru ndo zinawabamba.
Lakini Nikita ako on.
Lakini wacha niwape stat sahi.
Unaona?
No billionaire has a fat wife.
Yes, si fat.
Eh.
Lakini si fat actually.
Ni mthick tu.
Ni mthick.
Thick ni nini?
Si fat.
Unajua petite ni jina smart ya kukonda.
Unajua fat kwanza ni kama una
Hapana. Kuna skinny na kuna petite.
Hakuna.
by the way kuna skinny na petite.
Kuna skinny, kuna Aya
Difference ni gani?
Alafu kuna slim thick.
bana. Sasa unajua dem skinny ni
Alafu kuna thick.
Hakuna.
ako streamlined in design, unacheki.
Eh.
Ujana anafanya hivi.
Alafu petite sasa at least kuna something tangible, unacheki.
Eh. Walai.
Yeah, kitu unaweza handle kiasi, unaona.
Iko ni portable, like kuna kitu hapo inaweza shikwa.
Ni portable. Si. Alafu sasa slim thick ni ako on the verge ya kuvuruka huku na bado ako ni kitu
As in, ay, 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 kitu safi.
Nyi mnasema nini?
Alafu sasa ndo unafika huku thick, kuna thick, alafu sasa kuna
Sasa thick ni mnono.
BBW ama sijui ndo zina hizo.
Na sasa
A thick walai ni mnono walai.
Hapana.
fat sasa ni mwenye ana shape.
Nikita amenona.
Acha mchezo.
Nikita hajanona. Wewe unasema kunona ni
Nile amenona fiti tu.
Hajanona. Hakuna.
hiyo si kunona.
Hiyo si kunona.
Wewe unahitaje kunona wewe?
Kunona ati kunona na mtu amenona kwani ako na flat tummy wewe?
Mtu amenona anakuaje na flatami?
Sasa mtu mnono akienda gym nini inafanyika?
Maze, yeye apigi gym venye unafikiri.
Aya, Pritty Vishy.
Achana na hiyo alifanya ma
Huyu jamaa analetaje discussion ya Pritty Vishy bana, kwani Kita na nani?
discussion ya PTV kwa Nikita. Hata sasa na doubt sana.
Na Karewa huu.
Judgment yako.
As in Kim
Lakini umse ana switch as in anaweza choose tu.
Amekuwa kwa unajua Nikita ni natural huyo.
Pritty Vishy ni mthick.
Huyo alikuwa mnono huyo, tumbo ilikuwa. Auone alifanywa surgery masijui nini.
Hakuna.
Si alienda hizo mavitu.
Ah.
Nini likatwa sasa?
Hata nasikia sijui, siko sure but allegedly sijui ilikuwa inaitwa sijui lipo hizo wema hizo shit za kutoa sijui mafuta na nini.
Ni mabibieli hizo. Aya, sasa acha niulize swali.
Sasa naambia doc ni nyongei.
Avera ni mnono?
Vera Sidika.
Eh. Mnono ama mthick?
Si, ni mtik.
Ni mthick, si ndio? Aya, si Vera alienda hizo BBL? So kumaanisha Pritty Vishy pia ni mthick.
Hapana.
Same shit.
Ujana tetea Pritty Vishy.
Uja mama hadi why mbona unamtetea basi hebu
Sawa basi, sawa. Sawa basi.
Ah, nataka kuunderstand.
Sawa, tumekubali juu unataka huo Pritty Vishy.
Mimi najua petite ni jina smart ya mtu amekonda. Thick ni jina smart kwa mtu amenona. Eh.
Hapana.
Unajua ukita uwezi sikia, uwezi ita dem fat.
Slim thick ndo inabamba.
Hiyo kwanza ni insult.
Yeah. Hiyo ni insult
Ni ukweli.
She's a thick babe, lakini si ati ni fat.
Sasa hiyo ni tasfida, hiyo ni kusafisha tu, but si ati thick ni fat.
Lakini mbona tuangalie kwa angle ya wanaume? Mbona sasa una
Kabda ni mthick.
Acha mchezo wewe.
As in, mademo na kongo wamechachisha venyewe wakitwa huyu dem ni nini?
Aya.
Ni mslim, anaweza jam, ni mfat, ana jam, body shaming.
Wanasema ati ni body shaming ati.
Na mbona sisi wanaume like tunakubalingi tu hiyo shit?
Eh. Wewe unakubalingi kwani?
Wewe kubalingi.
Sasa mimi sijaipatikana.
Lakini mimi si mnono na mimi si mkonde.
Eh.
Lakini unajua tena kuna venye hii dunia iko, the world venye hii system, kuna system yenye iko ina venye ina put things in place.
Ni kweli, ni kweli.
Na venye system iko, the world the way iko against sisi definitely.
Eh.
So sisi wanaume.
Wanaume, si ndio?
So unapata wewe kuita dem kukuita mnono inakaa ni normal kwa, unaona kwa ni sawa.
As in, si tumekubali tu shit zote, tumeaccept tu vitu zenye
Unaona?
Sa makosa ni ya dem ama sisi?
sisi ndiye hatujipendi.
Hata sisi pia tunafaa kuwa, unaona the same way ushaionanga kuna ikwanga na umse fulani anakuanga na podcast fulani majuu. Nimesahau jina yake, anakuanga na madem kibao hapo mawa, sijui anafanyanga ama content creator wote wote wase. Wanawapasha live live, wanauliza live on facts nini kama wanajua shit ina happen kwa dunia. So ushaicheki. So Akiambia udem we ni mnono, udem anaanza kulia.
Nishaicheki.
Unacheki? Ati lakini anakuambia wewe ati wewe ni ugly, unacheki?
Fuck manze.
But ukimshow we you are ugly, anajam mbaya sana. Unacheki? Inafanya madem wa feel insecure, unacheki?
Ni ukweli.
Juu madem wana feeling they are the prize 24/7.
True.
So akipata mwanaume anamshow you ain't that shit, anashtuka sana mpaka ako like, na kwanza ukiwa bold about it, amededi, anaisha vibaya sana.
Amini. Nakushuku as in, nashukuru. Cheki, unajua je Mufasa? Mi issue niko nayo ni si ndo tuna tolerate hiyo shit.
Ni ukweli.
Wanaume tuna tolerate vitu.
Juu ukiambiwa uko ugly, as in unajua si tumedanganywa na society, ukiambiwa you are ugly unafaa step up kilife.
Si hivyo, ifai unamwambia zi.
Sasa ukiambiwa you are ugly unafaa ufanye nini?
Unamwambia pia wewe.
Hata wewe unamwambia kama mimi ugly basi
Usikii wanaume walai.
Si ni mchongoano tuende, wewe umenona, wewe pia umenona.
hata wewe tu. Si unatafuta tu kitu kidogo. Unajua women ni wako very fragile.
Walai.
Mbaya.
Ukipata kitu kidogo tu yenye ita scrape hiyo ego yake.
Trigger hiyo shit yake.
Hiyo ego yake.
Pa, ana trip, anakuwa na meltdown hapo, anaanza ku
Anaanza, lakini usiamini dem analia.
Walai.
Hiyo ni scam.
Hiyo machozi hukuanga weapon mzee.
Dem anaweza amua kulia saizi akitaka tu.
Si ndio, na machozi tu inatoka tu.
Na inatoka.
Inatoka tu.
Bana.
Usiona dem amepatikana ana cheat na machozi inatoka hapo bro. Na sasa hiyo si ati analilia ati relationship, analia usimwache ndo abaki na ule jamaa yake tena tu bado.
Anasema ati
Bana.
Anasema ati it was a mistake.
Mistake. Ati nikaa dem akwambia ati alikuwa sherehe. Alafu ati nilikuwa nimelewa
Nikapea nini? Alitake advantage of
But hiyo si unaweza understand.
Hakuna. Sasa nikuulize, alafu sasa anakuambia sasa kama alikuwa maji hadi akatekwa na msee mwingine.
bwana.
Ilifika aje to your point mpaka anatekwa yeye kwanza?
Mi wacha mi nitetee wa super, juu mi nasema unaweza watetea,
Hapana.
Hakuna usu watete.
sikia. Ayo msupa, yes ameenda kukata. Unajua hii pombe ina affect je msupa?
Ina affect aje?
Wanakuwa honi mzee. Sasa akicheat, wewe ndio ufai kukubali msupa ende sherehe.
Okay, kuna hiyo part, lakini huwezi niambia ati tei ndio inafanya na kwa honi.
Anakuwa vulnerable.
Uongo.
Walai.
Uongo.
Sasa wasupa normally wanakuanga honi. But sasa hii pombe inaleta true colors. Sijui kama unashika.
Sasa huo ni Mkisii, si ndio? Ama ni Mkamba, anapenda tu nginyo.
Walai, hizo mbili tu, kani 24/7.
Anapenda tu huyo anapenda tu nginyo, ni karakta yake.
Hapana. Wasupa wote wanapenda nginyo.
Sasa kuniambia ati amekunywa pombe alafu ati sijui nini zi.
Si wote.
Kwanza wakikunywa pombe kwanza wanakuanga paranoid.
Paranoid aje?
Lazima sasa alikuwa anataka tu kupatia huyo msee.
Kwanza wanakumakingi.
Lakini tena kocha ni kenye Pasi amesema kiasi iko na juu unajua wewe
Kuna ka ukweli. Nashukuru.
Ukweli iko wapi?
kuna time na ushaingia machuo zako, uko na wase wako, maboys wako, mnaenda hunting mode mazee. Mnafika mnapatana na maybe wa super pali hivi na pale. Mna sinyi mko huku kwa meza yenu, alafu baada ya hivi 1 2 3 hours mmeambiana ni aje simkam tu nini.
Tunini wote tujibambe.
Hapo si kila mtu ako wera. Ukipiga lugha hii kitu inakatalize shit mbaya mbaya.
Ai, mbio mbaya, mbio
Wewe
So
mbaya.
lakini hujawahi kuwa kwa situation kayo na tei
but at the beginning
Anajua.
sasa
Si
ikasafisha rada.
usikii sasa usikii hao super ni wa smart design, wanajua tu nyinyi mkikata maji kiasi mtawaita kwa table yao ama kwa table yenu.
ndio mbio mbaya. Mbio mbaya. Wanakuja klabu bila dau.
As in wanakuja hiyo club juu wanajua au mafala watakunywa kiasi alafu watatuita hapo.
Wamevaa nguo fupi fupi. Walai. Walai.
As in nyinyi ndo mafala.
Lakini pia si lazima iko hivyo, si ndo mafala.
Ni ukweli.
Aya, aya.
Sisi wote ni mafala.
Hakuna ama dem.
Sasa si basi tu ni kani transaction basi tu.
Ni transaction.
Hivyo simple basi.
Juu cheki Rayo. We najua ujui. Mufasa labda shai kwa tajiri. Sasa unacheki kwa tajiri Rayo. Sasa matajiri wengi wanakuanga. Sikia, matajiri wengi wanaogopanga wa super. Si ndio? Mimi nimeinteract na mabosi. Mabosi wengi wanaogopa wa super. So super power wako nayo ni hii ganji. Na hii ganji sasa klabu ni kununua tei. Wanunua tei ya domob.
Oh.
Wanangoja sasa super wako vibaya wa approach.
Nimeget.
So usijaribu kunini, hii kitu ni transactional. Wewe ukinunua tei na msupa kuja kunywa hiyo tei, anajua huu nakunywa na mwai.
Juu unajua saa hiyo kwanza Saizi venye hao super siku hizi kwanza wako sijui nini inaendelea, wako na pressure ingine hatari sana.
Sahii ni mbaya.
Unafika hapo anadai tu ma double black tu, anataka madorime. Unacheki hiyo shit sasa.
Dorime, bana jo.
Na unajua sahii wewe pia unajua tena unapata saa zingine unapata wasi sasa kaa hao waendangi nje most of the time.
Watu watakiratish. Ni ukweli.
Hawatokangi nje masherehe sana sana.
Walai.
True, true, true.
So anaamua like maybe once or twice a month, unacheki. Na labda yeye amefanya akona dofiti inaingizanga.
Akona kichele, matajiri.
Yeah. So akifika hapo anasikia hiyo double black ni maybe 7 8 hivi. Anasema hivi na saa labda wako watatu, tuseme tuko watatu hivi. Wewe unasema wewe chukua ya kwanza, mimi ya pili.
Ya tatu.
Alafu sasa unasikia hivi wewe unasema tuta ingine tena round ingine hivyo moja moja. Unaona by the time inakaa ni kama mmenunua mzinga kibao, lakini tu ni
Bana. Meno mingi. Walai.
Kweli kweli.
mume split your bill very equally fairly, unaona.
Logolo tu, na
So unacheki naye huyu msupa naye akifika hapo si umempea hiyo Kenya nadai.
si ndio quick fast.
Sasa si ni wewe tu
Wewe unadhani utaweka hapo kakota yako msupa kuja kwa meza yako mzee?
Mi hata sitaki akuje.
Wewe labda uone ngwai tu.
Wewe unaenda na msupa wako.
Sasa wacha niwapigie story fulani. Enyewe mi ni maskini, hiyo nakubali. Sasa tumeingia base fulani, hii base ni fiti mzee. Ni base sasa like au tei yao inaanzia kaa 3,000 kuendelea. Mi nimekam hapo na maboys. Tumesema kuna game ya Chelsea, tuende tu watch.
Sasa hapo ni maboys ama wamama? Oh, Chelsea,
Maboys tu. Yako umbwa.
Chelsea.
Chelsea,
Sasa bana, waiter amekaa, tuwalete kinywaji gani? Si tumezoea kinywaji yetu bana ya 9 so thao ukienda sana 1200.
Hapo umejaribu sana.
Wametuambia cheapest ni 3500 mzee.
Aya, ya. Mkafanya aje?
Ai, sasa ni kuwalk tu away, utafanya nini?
Wa. Kwa maskini lakini ngumu.
Ala.
Pale ilikuwa mbaya.
Ni mbaya.
Yeah, ilikuwa
Sasa
As in, nilikuwa natoka hivi bana na nilikuwa na feel kama
mbaya.
lakini nyinyi ndio mko na upuzi. Kwani huwezi ona hiyo environment? Unajua unaweza ona environment ujue hapa ndio inahitajika.
utajua aje, si ni experience, lazima uende.
Kama kuna msupa venye amevaa unajua hapa siwezi.
Hakuna unaweza bag msupa yoyote, hakunanga nini.
Walai. Kuna environment tu hivi.
Hakuna.
Poko amejiosha mzee.
Unakubaliana na hii mambo?
I think environment pia kuna acha
Hakuna, okay, kuna mimi
Environment ni
unaona sasa.
sidhani kama dem anaweza kuwekea standard ati class ako na class hadi huwezi mfikia.
dem ananyoa fudhi na waxing.
Mzee, acha mzee.
Uone, umezoea makasi nini?
Acha kama Nairobi, acha kama utembee Nairobi siku moja.
Kijana wa Kitale, mwelimishe.
Kuna base huku Kilimani hapo Kileleshwa huko. Si kuna ma places huko ukienda mazee huko kwanza unafika mzinga the cheapest unapata ni ka 7,000 kwanza.
Jo.
Nioni hata kwenye ama 8 unacheki.
Nani mzinga upuzi sana.
Hiyo ni hata huko hawana hizo mati mazee wanaanzia huko Mayega huko ndo unasikia ndo ziko.
Za ufala. Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya majemi huko. Unasikia jemi tao sijui 7.
Ni mbaya.
Unasikia. Leo sasa ni 750. 1 liter sijui ni kaa na
Sikia, na ni environment, ukicheki tu hivi utajua hii uongo.
Nani unafika hapo kwanza unapata wase, kuna wase sasa hapo wanataka matele sasa.
Shit.
Matele unafika huko ni 10 kwanza.
Sasa hii part yenu ya nini? Hii part yenu ya tei nimekubali. Lakini hapo kwa mrembo ati sijui mrembo ako na class ati hadi huwezi mfikia, hiyo na uongo.
Kumfikia utamfikia lakini
But kuna
Mimi naweza suka anyone bana.
kubag. Kusuka.
Unaweza anua msupa yoyote usikii.
isikatai, unaweza msuka, unaweza depending on
Si about ati sasa umecheki msupa kuona ati sasa una feel huyu siwezi wewe, si haita
wewe mwenyewe.
Ndio nakwambia aje, msupa wako ananyoa na wembe.
work.
Na
Ule anatumia wax mzee. Ni different.
pia unajua maybe venye society venye amekuwa bro.
As in, yes ni different but nini mbona nisimfikie, mbona nisibonge nena na nimkule ama nimpin down?
Aya, huyu msupa, wacha nikulete the full scenario. Huyu msupa ametoka kwa wasee wamesota. Akajua naweza oga do itoke. Wewe unataka kuja hapo na Kiswahili?
Unasema nini? Wadhani wasupa wote wanataka do?
Sasa ndo nakupea scenario, huyu ametoka ghetto, akajua naweza oga do itoke. Wewe unaweza bag msupa ako fiti but rich kid. Na hizi pick up line zako.
Haijalishi mzee.
Pick up line yako ngori, itupe hapa tusikie. Asa wasikie.
Pick up line ngori.
Kai unaweza bag huyo badi.
Hiyo nimewekea Nikita.
Sasa unacheki ni upuzi. Nikita hadi hizi historia yako sai.
Mko sure aje?
Atadai aje? Ingia DM yake. Nyinyi wale mmetumia Nicki Minaj kwa manini bana, ma DM bana.
Madiem, hello.
It's me again.
It's bana again and again.
From Kenya.
Ma hey hey hey.
Hey, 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 uko na shamba hapo.
Ni mbaya.
Lakini Nikita naweza mbag.
Hey.
Kare wa hundo siwezi bag.
Ah, mimi kare wa huu, wacha tu nichore hiyo.
Sasa wacha niwalete example, mbona Kariwa huwa ameiva. Unaona ukiingia kwa post yake, ingia comment section, kuna maninja wanakonga wameweka nini hapo mzee, paragraph.
Hao ni majamaa wa masimps, hao ni ma desperate
Ah, ni masimps. Eh.
Na si mmoja si wawili.
wanaitwa hopeless romantic niggas.
Walai.
Aya, aya, aya.
Wamejaa hapo.
Ani wasako vibaya.
We acha nikushow. Si lazima kuna wasee labda hata analipa wasee. Kuna hiyo ni showbiz labda.
Hiyo ilikuwa genuine. Hebu niambie line kama ni msamelipwa.
Kuna wengine hadi wala.
Ati on the sixth day
Hadi alikram.
God took his time. Ayo ni bamba mzee. And
Chape.
Ama ni yeye ndo wako kwa hiyo, yeye ndo mwenye hiyo.
created Kari Wahu.
Yeye labda ni post yake, hiyo ni comment.
Hayawi hayawi huwa. Sasa amejituma huko.
Ngoja, umesema ati on the sixth day?
God nini took his time and created Kari Wahu.
Ah. Ni lema hata si ati ni kitu
Lakini kusema ukweli.
Lemaje hiyo azinio ni opener.
ngori. Tana nipiga sharubati.
Hiyo kitu ni paragraph mzee. Ah shit, azinio msuper con. But acha tutoke huko. Nimecheki bana mse fulani kijana. Sijui ni Mkisii ama nini. Bana usikia ameenda massage manze. Alafu amekubaliwa kumasajiwa na mwanaume.
Ala.
Alafu sasa amefika stingo fulani sasa si kwa mgongo tena. Sasa wako huku mbele sasa. Sijui ananyoresha mguu sijui aje. Nikaa anapigwa missionary bana.
Ngoja, hii time yote umse ako ndethe kabisa.
Sasa unajua massage kuna venye msana sikia fiti. Unajua ile sura fulani ya msupa akitekwa. So msana stretchishwa bana, unacheki ma facials manze, kitu inambamba mbaya.
Macho imekuwa white.
Macho imekuwa white bana.
Ameka
Saa ingine masagara hivi, si unajua ile
ile macho masagara.
Aya, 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 aya. Sasa nikashangaa kwani siku hizi imekuwa aje man.
Ni baya, ni baya.
Siku hizi wanaume tunaenda massage tu.
Lakini huyo si Mkisii.
Hapana, hufai kwenda massage na umasajiwe na
Mwanaume.
Na mwanaume jo.
mwanaume. Hufai kukubali.
Hiyo ni gay shit, haki ya Mungu.
Hiyo ni mbaya.
Nilishangaa haki ya Mungu. But sasa unajua ni 2026 manze.
Na huyu mwanaume alikuwa na massage ni light skin.
Zizi, lakini alikuwa na t-shirt ya Chelsea man.
Tisha Chelsea, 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 Chelsea.
Kuja ako na upuzi.
Niko na ingine tena. Kuna nini fulani? Dem fulani influencer hivi. Nilicheki alikuwa na birthday, so alikuwa anaingia third floor, hiyo ni 30 years. So msupa bana kucelebrate birthday yake, amenunua coffin, ulicheki hiyo shit?
Nilichekio stuff ati keki yake iko ikaa heart hivi, RIP 20s, sijui nini 30s.
Bas, sasa amebari her 20s buda.
Maze, ilikuwa funeral themed birthday.
Bas. Sasa nimekaa hivi najiuliza, nimejiweka kwa scenario ni msupa wangu manze. Ona bari 20s, kwani hiyo 20s ilikuwa na nini hiyo?
Office mzee. Office.
Amenunua jeneza mzee.
Mimi nakwambia.
As in huko ilikuwa mbaya. 20s amepeana hiyo kitu.
Maze, alafu unajua one thing, unaona mademu wenye wako sasa wanaingia third floor, unacheki wakiwa early mid 20s zao.
Ni mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya.
Sasa unacheki, sasa unapata, no wonder unacheki, umecheki hiyo flat hii December, November, hii fourth quarter ya hii mwaka. Kumekuwa na makoito na ma pre-wedding kibao mbaya.
Mbaya, kibao.
Mbaya, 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 mbaya.
Hadi wazani kama wazazi wanataka mazee imekuwa ngori, wacha tu tupe hii kitu
Wala.
Wacha huyu atuondokee, huyu aende.
iende. Juu hakika kiasi.
Unasema kuna dem akikuja mtaani anataka kunini, mzazi anasema wenda.
Hapana.
Wendo.
Acha nikuchapie story fulani sasa.
Ilete, ilete, ilete mzee.
Kuna dem fulani best yangu mazee. Nimemjua for a very long time
Nikaribisha mic, kuna venye nini.
tangu tukue campus. Hiyo time nilikuanga JKUAT sasa. Tulikuwa tunapiga shit. So hiyo time bana ni tuko on sasa, ndo tumetoka LD sasa tumemaliza.
Ni mbaya. Aya, aya, aya.
Sasa tulikuwa high school. Sasa kila msee ni jiji, jiji, jiji.
Jiji sasa.
Bado hiyo time unajua wazazi bado hawajakuja huko, wako huko bado.
Bado,
Sasa huko si tunazoza mbaya mbaya.
Nyi ndo kusema.
Tulikuwa na squad ingine big mazee. Saizi nikicheki hao super wenye walikuwa kwa hiyo mbogi, mazee ka half Wako na watoi kwanza maze.
Acha ufala.
Mimi nakushow walai. Wengine wako wamefanya makoito, hadi nashtuka na mimi napigiwa tu simu. Bro. Mazee si tufike hiyo koito ya nani? Niambia, ya nani? Naambia si iko weekend mazee.
Acha ufala.
Ameolewa.
Walai, naambia lini? Weekend.
Ni crazy.
Na mi na sio ni Monday mazee tuna boys wangu sana nicall kwa una nicall sasa. Ni aje? Hebu si mimi nafika ili tufike.
Kuna nini? Shit manze.
Rada.
Na wewe kwanza unajua msupa hiyo side ingine man venye alikuwa.
Mi mazee nashangaa.
Mi kuna venye
Sasa ameanua Brother Hillary.
Mbaya mbaya.
the pianist bana.
Amepata jamaa wa church sasa, pianist.
Wewe.
Ah, ni mbaya.
Pianist ama pianist?
Ni hiyo tu.
Zote ni kama zote.
Ama zote.
Mi hiyo kitu inanipeanga stress bana. Mi unajua najaribu kuji imagine nimekaa harusi bana. Alafu kwa wasa wenye amekaa hapo congregation.
Mazee
Unapata
Wamechambua.
wamechambua hiyo.
mafala yote hadi labda pastor bana ameichapa man.
Mazee, imagine mtu unakaa hivi unasema I do na unamsema anasema ati fuck, anakuwa anasema fuck it.
Bana.
Msana kone huruma bana.
Na alafu uski
Anakuhurumia jo.
Fuck it bana.
hakuna mse anakuonanga ka fala kama mse mwenye anakudinyia
Fala.
Msame
manzi.
Walai.
kugongea, si ndio?
Amekugongea anakuona.
Mazee, na unajua hawa wasee kwanza
Huyu ni nani huyu? Ay, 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 heshima ndogo.
wanakuanga tu wanakuangalia. Hawezi kaku hata mtaikorofishana. Wanakupea ai, hata anakuambia ni sawa wewe, mimi najua penda kushika.
Wala ni mbaya kia Mungu.
Mimi najua penda napenda kushikia au utafurahi.
Ah, ni mbaya.
Unaona?
Mi hiyo kitu inanipeanga pressure mbaya.
Aya, kulikuwa na swali fulani tulikuwa tunajiuliza by the way. Tuseme uko na dem, maybe mlikuwa shule alafu alikuwa manzi yako. Udem akakuja akaolewa na huyo Brother Hillary. Chances za udem kukupatia wewe tena mkipata in life ni high ama ni low? As in ex wako mlikuwa
Demushaidishi. Ah,
ushaidishi.
Ayo na wai bana.
demushaidishi unawaingi tu.
Hata kama amemarika.
Ai, kwani kumarika.
Acha nikushow, unaona, acha nikwambie. Kwanza kama amepata Brother Hillary, itakuwa very easy. Juu acha nikushow. Unajua ni aje? Juu unajua, sasa utapata during your time ulikuwa na yeye. Ulikuwa unafanya hiyo relationship ikuwe very spicy and interesting.
Umechapania kwa ukuta huko hivyo.
Ulikuwa unamuonyesha hizo mbaya, hapo ilikuwanga ni kang kang, mbaya.
Stikoni mbaya mbaya. Walai. Ni mbaya, ni kang kang ndo jina hadi usikie.
Unacheki?
Ati kang kang. Kwani amekauka aje?
Alafu sasa
Ai, hiyo ni mbaya. Ni mbaya.
inakuanga mbaya. Alafu sasa si akapata Brother Hillary.
Lakini nakuget.
Na unajua in the first 2 3 4 5 years of marriage atakuwa very happy because atakuwa contented na amesettle, amesecure the bag, unacheki.
Society isha nini man.
But once kuna time itafika ataanza kumiss your excitement mazee. Unacheki?
Lakini mama mzee bado anataka excitement.
Unajua usema wewe
Usimuite mama mzee.
Ai.
5 years ako 30 sahi.
acha nikwambie, na unajua
Atakuwa 35.
Wewe 40 years bado unataka excitement aje?
acha ni si sikia, acha nikushow.
Umedinywa tangu miaka mbao.
Unajua hiyo excitement inakaa maje?
40 sasa ndiye ako on.
Juu wewe akikuona anaikumbuka.
Ay, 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 ay,
Unacheki, inamrudisha,
Unamfanya anakaa sasa.
shit.
unampatia nostalgia ingine hapo.
Ni mbaya.
Ai, anasema tu na
Ashakuwa wetu bana.
Anakaa msichana.
alafu akirudi kwa Brother Hillary, Brother Hillary anasema twende hivi.
Anamekipeveka.
Kidogo.
Brother Hillary kwanza ni wa
Ni
Ni
stingo moja.
mbaya.
singo moja, titi,
Pole pole.
Pole pole, missionary tu peke yake.
Pole pole.
Tupumzike, kesho tutaendelea. Unacheki? Wewe, sasa hiyo akilala hivi, akilala hivi anasema,
Ati wanasema tupumzike.
Lakini sasa chachi ndo anafaa kwa sasa unataka hii kitu. Juu sasa zinachana na dem sasa kijana.
mademo wa church ni wabaya.
Brother Hillary.
Ama brother, unajua
Juu Brother Hillary hajaonja. Amengoja hadi marriage alafu tena ati
sasa unajua, sasa unacheki.
Ati ajaonja unasema nini?
Unacheki,
Amekuwa akikula makwaya nini?
mama, mimi nakwambia, awe, si
So wako vibaya.
Wanakulana.
Hakuna.
mnakumbuka kama ile chuo fulani yenye tulikuwa. Unacheki, unakumbuka wale fulani wase walikuwanga wanaimbanga huko.
Ni mbaya.
Unacheki walikuwanga wanapiga collab ingine crazy
Wanakulana.
Lakini sasa unapata ni ukweli, but sasa kuna wase kwa hiyo kwaya wako so gracious, as in hadi akili hata iko kwa msupa.
wenyewe kwa wenyewe tu.
Si kuna mse anapewa hadi signal saoni.
Ni ukweli, kuna wenye ni vipofu.
Sasa mse amekaa mpaka miaka 30 hajaonja msupa. O jamaa anafaa kuenja buda.
Sasa unajua, unacheki sasa unajua.
Azi sasa anachapana sana. Lakini hata hizi chapana sana.
Unacheki, exactly.
Hakuna.
Susikia, acha nikushow.
Oja ni piuni kwanza.
Umesave yourself for marriage.
Wewe one minute man.
Sikia, exactly.
Ajui.
Tuongee ukweli, reality.
Walai.
Ile time wewe ulikuwa unaanza, Take how many years ndo
Huyu jamaa kwanza amekula research ya Johnny Sins. As in, we unajua vitu mingi.
Sasa imagine sasa cheki,
Huyu jamaa hajui.
Ni ukweli, ukweli.
sikia, sikia, sikieni, sikia. Imagine sasa ile time vijana wanaanzanga hii stuff. Si wanapiganga research yao wa mtandao, wana nini hivi.
Unafanya kwanza blunder mingi.
Na unajua hata ukishafanya hiyo research bado una flop mara ya kwanza, pili, tatu. Unacheki?
Lazima makosa ifanyike.
Ina take a while ndo get the hang of it, unacheki?
Ni ukweli, ni ukweli.
Walai.
Sasa imagine huyu msee ana hiyo experience.
As in ako totally zero.
Ana content. Ye yake tu ni story
Aya. Sasa
Anajua tu hii kitu inadungwa hivi.
alafu sikia anakutana na msupa, anamkimbiza teke.
Huyu ni msupa mwenye ametoka
Sasa basi.
Anamwona
nini?
Sasa
unacheki, hadi huyu mzae anasema, "We mse, kwani hii ni gani tena?"
Ametoka street mzee.
Unacheki?
Lakini acha niwaambie, unacheki God. Unacheki God. God ni mngori mbaya. Juu God anajua kubalance. Huyu kijana amejinyima mpaka marriage.
Alafu ameletewa.
Analetewa sasa huu dem ako na experience mbaya. Juu sasa wewe ukiletewa tena vajo kaa wewe, si mtateseka?
Itasumbua.
But huu mwingine, hebu imagine umejinyima mpaka marriage, alafu kitu ya kwanza kwanza amekupiga BJ mzee. Wewe unashangaa kitu inaingiza kwa mdomo aje?
Utasikia riswa. Jamaa sema, "Wui!" Anashangaa hizi ni gani?
Walai tena hiyo nduru lazima itoke. Shindwe.
Yeye anajua ni hivi.
Shindwe.
Wewe amegeuzwa.
Amegeuzwa.
Anashangaa mambo gani haya?
Msupara pumua mguu.
Anaanza kulamba mabolingo. Unalamba bolingo.
Hajaijua ukiguzwa hapa
Ni mbaya, cheza na balls bana. Msupa amekuja na ice mzee.
Cheza na balls. Ameenda kwa ile line fulani.
Basi amewekewa ice
Amekuja na ice mzee.
Sasa unacheki huyu msee kaa huyo sasa by the time hata wana foreplay ya sharks karasi, unacheki?
Ay, ay, ay. Mzee imeenda.
Walai.
Walai tena imeenda.
Sasa unacheki, imagine watafanya foreplay mara ngapi ndo huyu msee afike fiti mpaka hiyo time ndo
Mambo itakucha.
Shit.
waenjoy. So unacheki atakuwa na mazee,
Walai.
Lakini
I wish, anasema I wish ingekuwa ule tu msee wangu mwenye nikimpea hivi anani una
Ule jamaa wa nini?
ay, lakini hapana.
Vita.
Bana dem amezeeka vajo ni ngori man.
si kuzeeka.
Sikuzeeka.
Wewe msee, wewe unajua, wewe hujui, watu unajua tena at the same time wewe si hatuongelei au wenye ni wako 40 saizi.
Uona ndani
Ongelea generation yetu. We are talking about, tuwezi ongelea generation yenye hatuna a lot of experience about.
Aya. Aya.
Juu tulikuwa tunaona mostly hatuku experience.
About
Thank you. Sasa
Sasa huo manzi wako sasa akifika 35.
Ama kwani uko na mumama kwani saa hii buda? Juu anaongea ni kama
Huyo manzi ulichambua huko amefika sasa 35. Sasa wewe route yako ilienda hivi, yapi akaenda hivi. Hiyo 35 years maybe wewe uko na mrenga, mnapatana hivi mahali fulani. So conversation ni nini? Chances yao msupa kukupatia.
Na sasa uko established, uko
Sasa ona mimi sina ngori na hiyo.
Na uko fiti kwanza sasa uko na ganji.
ushafika fiti. Ushakuwa established.
Mimi sina ngori na hiyo. Unacheki kitu nasema iko sawa. Mimi najaribu kufikiria. Nishaicheki scenario dem ni vajo. Alikuwa sijui 25 years.
25 vajo.
Vajo sasa imefika pahali anaogopa sasa kupeana juu msee atamjudge.
Huyo sasa si
Sasa akiendelea kukaa kakaa kakaa mpaka miaka 30, sasa ikabidi ametafuta manho sasa alipe sasa msee ndo sasa mdishi.
ala, kwani alikuwa anafanya kazi
Come on. Sasa umechunga hiyo yote.
Sikujinyima mzee for marriage.
Alafu akapea tu mse randomly.
Ni mbaya. Sasa akapata msee mfiti, ilikuwa at least wa create kitu fiti.
Mfiti ni kusema nini?
Sasa si umse wa church, zi.
Wajamaa si alikula na akaenda.
Sasa umse wa church ilikuwa settle wafanye marriage and all that.
lakini haiko happen.
Alafu nini happen?
Akafika pale akaogopa kwambia huyu msee ni vajo juu sasa msee ati anaweza mjudge.
Oh, sasa akatafuta mse mwingine.
Sasa akapostpone mpaka akafika 30 akaona hapa nitakaa kaa sijaolewa for long. Akatafuta sasa stripper sasa huyu manho sasa poko mzae. Akaambia sasa we ndishi ndo angalau ikuwe nimedishiwa alafu sasa nitafute msee.
Walai.
Ni crazy. Ni crazy
Ai, ai, ai,
Aya, sasa mi
mbaya.
ai. I think
nishaipatana na manzi hiyo design tu.
Unadhani nataka kusema ulipata na vajo. Ningeshangaa.
Usikia alikuwa vajo.
Ala, hiyo ilikuwa primary ama?
Sasa umanzi ananichapia ati tutadate tu.
Primary hiyo ni mbaya.
Ni kampo mzee. So ananichapia ati tutadate.
Gani hiyo? Juu ile
Hiyo 25 years tu yenye mnasema.
Kampo gani hiyo iko na mavajo?
bana, gani?
Kampo gani?
Sasa sijui kama alidanganya but alikuwa ananichapia tutadate.
Ilikuwa siasa.
But sasa hii party ya nginyo haiko. As in ningoje tukae tu.
Mkifanya nini?
Tukidate tu. Sijui sasa hiyo kudate yake ilikuwa nini, but tufanye hiyo kitu anataka mpaka tuoane.
Aya, aya. Wewe ulikuwa weak man.
Ndio saa nijenge.
Wewe ulikuwa weak man.
Azi, niko weak aje mimi kwanza si niliondokea.
Kuna time nilikuwa weak, nilikuwa naambiwanga hivyo. Naambiwa sasa we need to know each other. Let's take time. Na kuna ninja anachapa.
Hiyo iko sawa. Hii ni poti ya ati ni vajo kwanza ko church nini nini anaimba imba.
Wewe ulijuaje ni vajo? Hauku confirm?
Siku confirm but mimi niliwalk away.
Thank you. Thank you. Sasa si ulinyimwa.
Yes, sikunyimwa.
Unadhani akufukuza kwa toka.
Okay.
Huwezi ambiwa ati nimekunyima.
Sasa alininyima.
Signs, kuna signs.
Kuna signs,
Certain terminologies zikitumika.
But hajaikuwa na msee mpaka sahi.
Thank you. Wacha nikwambie saa hii.
Jua sawa na run away.
Aya, Mufasa.
Huyu ni dem mwenyewe umesema huyo alikaa mpaka 30. Ndiye akapata sasa msee wa kumdinya.
Huyo ni scenario ya majuu. Hapa Kenya hakuna.
Usema nini? Mama jo wako mzee.
Hakuna. Mufasa. Huyu jamaa anasema ati msupa ati aonekanangi na msee. Si unajua machizo kutembea kwa rodi? Wewe niambie mbona chizi kaa wote unachekingi, anakakaa hivi kidogo ameshika ball.
Na hakuna mzee.
Na huwezi muona na msee. Wewe usitupime.
Nyewe mnipate.
Lakini kenye mimi najua mwanamke anaweza kuwa ako na msee na mtaiona.
Hamtaiona.
Walai.
Hamtai.
Kama ushai ukiwa kuna time unaikwanga kwa hiyo scenario, wewe ndio huyo jamaa aonekani, unaona? Sasa basi anajua hata wewe
Walai. Walai.
Anajua.
unajua hii mambo inakuanga hivyo.
Bana.
Umefichwa tu, umefichwa kangwai.
Umefichwa
Kangwai.
kama ngwai maze.
Kango zimeraruka.
Unatolewa magizgiz.
Magizgiz ndio unatolewa.
Hey, ukiutolewe,
Wewe unatolewa. Unawaki na timeline ya msupa.
lazima apime, rada nani yako.
Rada.
Akisikia mlango ya neighbor, unaenda kesho mtaa.
Aya, aya.
Hautoki saa hii.
Hautoki sahi. Lazima utoke magizani.
Unaona? Kuna kwanga na kaa hivyo.
Nimekupata.
Na kuna wenye sasa wenye tu hawaogopi kuonyeshana. Wako open about it.
Aya, sasa wacha niwaulize swali. Hii Kenya hakuna msupa mwenye ako 20 ka 3 4 na ni vajo?
Hakuna.
Wewe unajuaje?
Mimi na wako.
Mimi sijaona.
Mimi nadhani wako.
Wako. Wako.
But si rahisi kuwapata.
Wako labda Amos mzee.
Sasa anajiona mgori.
Amos labda wako, hakuna. Kwanza unaona hiyo miaka 23 ka kocha sawa.
Hapana.
Akishakuja tao kampo, game over man.
Usiki kuna wenye wako manze.
Kuna wengine wamekuwa raised right mazee.
Sasa hiyo ndo mbaya.
Sasa si kuna wenye hawapigi, hawa engage tu, lakini wako unawapata tu wanafanya fanya ma stuff stuff, lakini
Wanalambana tu lakini hakuna dick inaingia hapo ndani.
hakuna, bado wana
Hiyo nini sasa? Sasa sio kudinywa kushinda huo.
Sasa ndio kitu ndio msupa alikuwa anataka nifanye.
Mlambane.
Ni mlambe.
mashallah.
Siwezi lamba.
By the way, unajua hadi mimi
Siwezi lamba, acha niende Kitale nipande mahindi.
Kitale.
Ai, ni mbaya lakini. Sasa tulambe alafu walk away.
Hayo ni hatari sana.
Lakini bado mnapigana head mzee, ni mbaya.
Ni mbaya.
Uwezi.
Romance yenu mzee.
Lakini mnalambanga willingly. Au mnakuanga mmefosiwa?
Mimi wewe unalambanga willingly. Wewe ndo umeanzisha hii story.
Ilikuwa inapita kwa akili yake.
Wewe nini?
Ni mbaya.
Bana.
Inakuanga, unajua kuna saa ingine unapata
Jamaa anza kuexplain sasa. Twende na hiyo
Siko explain. Kuna saa ni unaweza fanya, unaweza lamba willingly. Kuna time ni unwillingly. Kuna time ni in the mnakuwa caught up in the moment.
Alini, in the heat of the moment.
Azin, si unachekisha yote.
Yeah, unajua saa zingine zinaanzanga kugo mpaka time, unajua when time inaanza kuwa ni verbal exchange, sasa mnaongeleshana. Mnaanza mpaka inakuwa crazy kiasi.
Jamaa ongeleshana.
And then
Mnaongeleshana kwa nginyo. Aje sasa?
wewe.
Unacheki kwanza hiyo verbal.
Yo.
Amesema verbal na kuiongelesha.
Amesema verbal ndio.
Nikajiambia unajua kuna saa unapeanga hii kus jina. Ameita tu hiyo kitu tu jina fulani yani.
Amevicha hiyo kuongeleshana kwa verbal ndo tusipate.
Hapana, si hivyo.
Amepea Pudesh jina fulani bana. Ni mbaya.
Kumbe kuna verbal.
Ameita tu Samantha tu. Samantha, I'm coming in. You like a kiss. Amemunjwa hapo ikus mbaya.
Shit.
Lakini ulikuwa ameita ikus Samantha bana.
Hadi ameita iku Samantha. Ni mbaya.
Zi.
Ukijitetea sasa ni ukweli.
Zi. Nilikuwa nasema.
Na kijam ni ukweli.
Zi, Ile like unajua sizi yangu aliitwa Samantha yani.
Ah.
Acha ufala.
Waswa
Iza, iza, iza.
Ah, God.
ndo maana
Yeah.
Iza.
tunaget.
Iza, iza, makosa ni
Eh.
Lakini na get kuna hiyo time yenye ilikuanga hiyo nini ya hiyo.
yangu. Ngoja, so sitaka ita Samantha ukaita hivyo jo kwa heshima.
Ah, sikuita
Usiko hivyo, usiko hivyo.
sikuipea jina yani. Yani nikisema verbal, unachekingi venye mnaweza kuwa mko in the act yani.
Cheza chini.
Alafu ni ile si ndio?
Nginyo ndo unaita in the act.
Lakini acting.
Sawa.
Si ndio? Juu inafika pali things get out of hand, unacheki.
Eh. Ina get out of hand sasa inakuwa.
Kweli kweli.
Inakuwa mbaya sana. Mpaka na sasa unacheki, unachekingi hizo ma reels fulani unaonanga za hizo ma reels ngori nasty nasty hizo shit kayo.
Mm.
Sasa unajua saa zingine maybe mnatumiananga shit kayo 1 2.
Hiyo ni umalaya mzee, top level.
Sasa unacheki hiyo ni mbaya sasa hiyo.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Hizo maril sasa mnatumiana.
Mnasukumiananga tu
Naona
Mm.
hivi.
isukumanga saa Snapchat ndo ijidelete.
Eh.
You know, ndio juu ni uki once inamaliza.
Eh. Inatoka.
Jo, ni mbaya.
Ni mbaya hapo Snapchat kwanza huko.
Ni washirati wakubwa kwa Snapchat.
Wako Snapchat.
Kipata msupa anakuambia shika.
Hizo ma streaking hiyo.
Wewe
Mm.
Ni mbaya.
unajua hiyo streak akiview inaisha hivyo, imepotea.
Imeenda.
Inapotea tu one time.
Manze
So imagine akiwa tu ako anacheka cheka hivi afanye chik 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 na anasukumia huyo kijana yake.
ni kijana wake mbio mbio.
Kijana yake anamwambia anajua tu ni ukifanya na uki-screenshot inamshow.
Mm.
Ame screenshot.
Mfasa screenshot, tuka screenshot.
Inamwambia
Inamwambia, ina notification ting.
Ni mbaya.
ni mbaya.
Sasa unacheki hapo anajua hauwezi kamcheza.
Ni mbaya. Acha turudi kwanza, ilikuwa out of hand alafu.
Sasa ikiwa out of hand mnabongana, unaanza kubonga. Unacheki kaa venye hiyo explicit content inakuanga kitu kaa hiyo, unaona? Venye hasa wanaongelesha.
Sasa nyinyi mna acting nginyo ama
Aya, aya, aya.
Baya wewe.
Ona jo shit nayo. Sijui kama umeelewa.
gani?
Umeget ka inasema sasa.
Hiyo verbal ni hiyo talk fulani ya choke me daddy.
Hiyo, yeah,
Hizo nasty nini?
Who's your daddy?
Who's your daddy?
yeah, sasa sometimes unacheki shit kayo. Sasa hapo mambo inaanza
Hiyo ni
Lakini
kuget out of hapo ikifika hapo hata mna dignity mnaiacha hapa.
mbaya, hiyo ni mbaya. Aya, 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 aya. Unachoko kando.
Mnazama sasa kwa umalaya sasa.
Wala, ni mbaya.
wallahi.
Usherati, anasa.
Hiyo ni anasa ile.
Lakini wewe kuongea bana wa ni hatari.
Mother.
Unajua huwezi ongea na kila mtu, huwezi ongea huyu jamani wa kienyeji, huwezi ongea na
Ni
Wacha wewe kwanza, msahau umenipasha.
huwezi. Alafu unajua huwezi ongea Kiswahili.
Thank you.
Sasa
Lakini Kiswahili inaweza do.
Sasa wa TZ wanabonganga aje?
aje.
Na wa TZ sasa wana
Babako nani?
Ati babako nani?
Ni nyonge.
Itakuwa murder case, wewe utauana tu.
Hiyo ni confession bana.
Watachukua hiyo wapeleke court of law.
Wewe ati ni nyonge.
Aya,
Aya, sasa wacha niwarudishe pale kwa nini, kwa kulamba willingly. As in, sidhani kama msupa anaweza kuambia atuende down. Ni rare sana, under rare nini. As in, huyu ni mwanaume tu anaamuanga
Choni
wacha niende.
Lakini kaa ni safi, sawa, si mbaya.
By the way, sasa ukipata nchafu mnaduaje? Nyinyi kulamba.
Ni chafu. Sasa kuna stingo moja mimi hutumia.
Ai.
Nikaa unaenda lakini uendi.
Mimi hadi unajua ka si nini utajua tu. Usi lazima ufike. Unachezea unabaki tu hapo kwa tumbo wewe.
Unakuja hivi nikaa unaenda huko alafu usifike.
Alafu unapiga kayuta.
Ni harufu tu. Kayuta tu.
Ndio unarudi tu huku juu.
Sasa utacheza tu na njuanga peke yake.
Sasa atajua.
Utajua nini?
Atajua nini? Si wewe ikuwa si lazima.
Nyamjo nale wa super kushika kichwa bana.
Takuweka ba.
Anakushika kichwa anakusukuma huko down.
Kusukuma huko down, unaanzia huku
Ai.
Wewe acha mambo wewe.
chini.
Umeanza gani?
Hizo ni gani wewe? Hey.
Anakusukuma kichwa na ni mchafu.
Hey. Ai.
Hapana.
Wewe itakuwa mbaya hiyo.
Anataka kukuua. Nataka upate mouth sores.
Wacha, muongelea nginyo sana chani watu huko man. Mlicheki bana KCSE results man ilitolewa.
Jo.
By the way unajua wali release hapa tu Eldoret State Lodge.
Walai.
Si venye Ruto alikuwa, His Excellency alikuwa hapa mtaa. Alikuwa amekamia staff ya Nyota program hiyo launch.
Ngoja kwanza, unajua hiyo nyota venye upuzi mbaya.
Maze, si upuzi.
Nikawa sana gate, sio?
Ni upuzi sasa juu.
Ni ina come through, ina come through.
Unajua nani mwenye amepata?
Ina come through bana.
Unajua mbona woja ujui mse amepata? Because hiyo program haiko, it is people wenye wako eligible for hiyo program ni watu wenye hawajaenda, hawajapata haya nini university College experience. Kama umeenda TVET nini. Sasa unapata au majority yao wase sisi tumeenda uni wote. Ama tuko wase wako wera nini. So wase wenye hao ni wase most Na wase wenye wako hiyo staff ni wase wamemaliza form 4.
Na si ndo tuko online. Wale na wasana
Ndo wako eligible.
Ni ukweli, lakini unasikia shetu jana sema sasa watu wamesoma ndo tuko online.
as in majority. Wala sasa wanatumia manini tu, as in huwezi pata ule mse atapost ati kwa TikTok wapi?
Lakini sasa na unajua ama hiyo 22. Na unajua hawa watoi wote mazee, hiyo 22 ilikuwa inaingia hapo hivyo. Ilikuwa inaingia.
But 22 inakusaidiaje saa hii?
Kama ulikuwa umeapply. Aziz, unajua ni si ndo nakushow no wonder ni wase wenye wamemaliza form 4.
Inasaidia wasee.
Si sisi. Juu sisi haita 22 sasa haita.
Ule jamaa ako na shamba tu ya mtoni anapanda mboga mzee.
Lakini pia hiyo labda kwanza unapata wase wa ushago unacheki, na tena unapata wana ilaunch si kwa si ka Nairobi, na unaona imelaunchiwa huku Uasin Gishu penye kuna rural areas kibao.
Hapana.
Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Nandi, hiyo ndo county zilikuwa.
Sasa nyinyi mkisema hivyo mnachekioni stronghold zake kwanza.
Nakuru pia. Acha story wewe.
Siko ubaya.
Acha mambo wewe umeanza
Acha mambo.
Lakini
gani?
Hao ndo wenye watatuma, watatugeuzia.
sikia. Sikugeuza, mimi nataka kuunderstand this shit. Aya, nyinyi mnajua ndo ushike do fulani, as in lazima ushike big money ndo ushike big money. So kumaanisha hii 22 haiwezi kusukuma hivyo sana.
Itasukuma ule msee ako ushago.
Si lazima, si wewe.
Kuna msee anaishi mtaani mzee, alipi rent, ana nini?
Na hiyo 22 yeye anahitaji tu kubuy mboga, anafaa kubuy tu mbegu na mbolea pekee.
Na wako na shamba kwao. Na wako na shamba already.
Na chake iko na anaweka hiyo shit na anapanda ina double up. Unaona?
Sawa.
Kitu kaa hiyo maybe hivyo ndo maybe
Amenunua kondoo zake nini nini, mambo imeanza kusonga.
una get kitu kaa hiyo maybe.
Oh, sasa mimi wacha nirudishe huku kwa ma KCSE bana.
KCSE.
Walicheki watu ngapi walipata D mzee?
We
D kushuka chini.
380 ngapi thousand?
Ni mbaya.
hadi
Wazee ni wengi bana.
Mita karibu 400.
Alafu ni
Nini as in laki, laki ni nini?
laki ni 100.
100, yo 400 nini?
Laki 400.
Laki 400.
Laki 4 ama laki 400.
Laki 400.
Laki 4. Wa, laki 400 hiyo ni 4.
Laki.
Ay.
Lakini Kiswahili nayo.
Sasa nilikuwa nacheki masele bana, watu wamepita wenye wanainuliwa. Nacheki bana madem ni mabadi.
Mbaya.
Sasa sijui sura mbaya wanadu nini.
Ausomi.
Azini we.
Au uwe uko wapi?
Na unajua era yetu wale mademu warembo ndo walikuanga madanda.
Walikuwa na fail.
Madanda. Sai
Saa
Bana.
mabadi ndio wanapita mtihani.
hizi ndo unashangaa mazee. Sasa unashangaa udem ni badi, utaongea na yeye anakupiga kwanza 10 hapo intellectual.
Wana siku hizi
Itasumbua. Sura ko bie tena na kuwa na akili.
wanajiita corporate buddies.
Corporate, mimi nakwambia sasa huko nikiwanga wera huko hapo penye niko wera huko na work kwa airline fulani huko.
Hey.
Niko ICT department. Kuna mademu wanakuanga Wilson Airport tu. Wanakuanga ma flight attendants hao, cabin crew.
Vitu.
Hey, mzee nakwambia unaangalia hivi mrembo.
Kuna moja bana nimemsalimia bana, hey.
Hey.
Amepiga nini kwa masikio?
Mapods.
Amepiga pods kwa masikio bana we, like we.
Sasa wewe mbona wewe si ujione, azini wewe venye uko vibaya. Unajua kuna
See, as in our super, sijui anakaa aje mzee.
Saizi madem wa hii generation, corporate buddies ni wabaya mbaya mbaya.
Our corporate buddies.
ni wabaki vipi sasa? Mimi nataka kuunderstand.
Wako na wengine wana setting standards mbaya mbaya.
As in wameweka sasa standard sasa ya upuzi mzee.
Lakini tena hiyo ndo sasa unacheki wameweka standards za ufala.
Hiyo ni gani hiyo kwani nyama zifika?
Si ati hatuwezi fika, ni ile tu venye the way wana set hizo standards. Ni
Ni ufala. Sasa mimi nimekuja kugotea wewe unapiga
Sasa unanyenyekea tu.
ati unanyenyekea.
podcast yani.
Unanyenyekea alafu sasa dawa ya msichana mjeuri ni mimba mzee.
Unanyenyekea ni kusema nini? Ni kusimp mzee. Wewe una simp.
Haya, wewe sema mimba alafu ushikane hapo makoti battles hapo unasikia.
Wewe ringa tu. Halo.
Hujasikia scenario hapo? Kuna mimi nakushow kuna wasee hapa. Kuna mjamaa alikuwa na alicheat. Mazee huyu jamaa amenyang'anywa mrenga, keja, kampuni yake, alifungua karibu ana lose kila hadi familia huyo mokoro.
Wacha ufala.
Ni mbaya.
Hiyo
Sasa
Huyu dem.
ni koti sasa ina decide hivyo.
Mazee, hey, mimi kitu inaitwa, mimi nakwambia hii system si nilikushow hii system iko against sisi.
Sasa
iko against wanaume.
So usiwahi jaribu kubeat hiyo. Hiyo huwezi beat hii system.
Wezi beat system.
sasa umalaya.
Kwanza ikifika kotini, hey, wanakuambia ulipeana msichana mimba. Alafu
As in hiyo answer yenye unatoa haiwezi kuwa right.
haiwezi kuwa right unless yeye ndo ungemshika akiwa on the wrong side.
Haiwezi.
Sasa dema hizi nini?
Na hata ukimshika on the wrong side ndo ifike kotini huko, hey, mtakuwa mmevurutana mbaya sana.
Ni mbaya.
Ni ngori mbaya. Lakini si kama huwezi kuwa na dona ukue tena malaya, unafaa uko na akili.
Sasa hapana.
Ukishika do tena una advance. Kuna shit inaitwa prenup.
Unakuwa sasa malaya advanced.
Kuna shit inaitwa prenup.
Hiyo shit inaokolea wanaume mbaya.
Ni ukweli. But unajua sasa in Kenya uki set up prenup. Unajua prenup lazima both parties muagree kwa hiyo prenup.
Ni ukweli, ni ukweli.
So hiyo prenup, ukichukua hiyo prenup, itabidi udem si ataambia familia yake, huyu jamaa anataka kuolewa lakini anasema ati sijui nini nini. So unajua itaanza ku raise concerns.
Haiko sawa.
Na unajua, acha nikushow, hata wewe unajua, hata unajua demu ukifika time unaoa, utaenda utafanya ceremony ya mtaani yenye lazima wazee wakubali hii.
Sasa wewe unataka do yangu, eh?
Kweli.
So ukisema prenup, hao wazee wanakuuliza ni nini tena
Kwani prenup si ni dem ana sign, si kwao?
No, dem akikataa aseme hivyo, si unajua ataambia ayo sawa basi.
Si anaishia. Juu sasa wewe kumaanisha ido yangu, kama unajua prenup ni nini Rayo? Prenup muna decide. Unacheki hii shit mimi niko nayo ni yangu.
Ngu. Nikikuwa ipata naweza kakupea nikidai.
Nikidai, lakini tukikosana anytime hii ni yangu hii.
Sana.
Sasa mi niko na ngori moja. As in nyinyi already mshaanza kukuwa na hiyo kitu ya tukikosana, as in mna expect tu kutakuwa na vurugu.
Kabla tuanze, aya, ushaisikia marriage ubamba mafala?
Then si love hata basi. Ehe.
Hiyo shit si uongo. Ukikuwa woke kukaa kwa marriage, marriage inataka sacrifice mingi mzee.
Kwanza inataka ukwe fala.
Lazima ukuwe fala.
Lazima utolerate upuzi.
Thank you.
Unajua mbona wazee wetu na mama wetu, our parents wako pamoja? Ushaonanga venye mzae anakaanga tu, tunashanga ni mbana umzee. Na huyu mzae ni simba.
Anaongeleshwa tu amenyamaza.
Ni simba. Huyu jamaa akiongea ananguruma. Lakini mokoro anamuongelesha design fulani. Na anaangalia tu mokoro, anasema sawa tu.
Abongi.
Ananyamaza tu, abongi.
Ni ukweli.
Hadi unajiuliza huyu mzee tu ulikuwa naye jana shamba tukisikia akiongea, bana unaona?
Akipiga kelele.
Na unajua marriage, kama una marry for love, then peke yake we ni stupid sana.
Walai.
Wala.
Juu mi what I believe, marriage is a partnership.
Ni partnership walai, ni
Because acha nikushow, unajua mtu akuwa na hii stuff ya love kwa iko genuine, hiyo lazima kuwe na genuine love.
Lazima ianze na love.
Lazima kuwe na connection kwanza. Unacheki?
lazima tucoexist vizuri.
Juu we need to coexist pamoja, tukue tunaweza saidiana, unacheki? Na at the same time mi nataka wife mwenye atani support 100%. Na mimi akini support 100%, mi nampea kenye anadai. So unacheki? So ni partnership. Ni kukusupport inamaanisha atakusaidia kugenerate more wealth, una get?
More wealth,
Ni ukweli, ni ukweli,
Unacheki?
Actually
hiyo ni ukweli.
So
ukileta na angle ya wealth generation iko fiti sana.
una get? Hiyo ni juu hakuna siku ushaisikia ama billionaires wote, ushaisikia umesikia mabibi zao vitu wako na mabiashara kila pahali. Ni watu wanafikiria.
Ni ukweli.
Hata kama yuko kwa limelight, lakini yeye ndo akikanao mzae jioni anamwambia cheki, kesho tunaweka mita 10 hapo.
Wanafikiria.
Na mzae anasikia. Kama kuna mtu anaweza kaingia kwa kichwa mzae wako ni huyo mwanamke peke yake. Hata unajua
Kweli. Kweli.
Wala, ni kweli hiyo.
kama si bibi yake, hata kama wako na yeye akikaa hivi amwambie,
Bibi yake ama side chick.
Bibi yake tu.
achana na side chick. Kama ni mtu mwenye ako na achana na umalaya sasa.
Achana tabia
Umesha
Msee sasa amesettle sasa ako na
zake.
uko na focus on family, una generate, unajijenga. Unajua ukiwa na umalaya itakuwa ngumu kugenerate wealth, by the way.
Itasumbua, itasumbua.
Walai.
Judo yako mingi inaenda kwa amade.
Walai, haiendi pamoja.
Ni ukweli.
Juu sasa kama iko na masaiji kwa 5 tuseme. Tuseme tu, unacheki? Sasa huyu mmoja anakuambia, hey man, sijui nataka, nini nini nini, it's my birthday.
Nakushika.
Unasema, by this sijahala tu, acha weekend tu kimbie hivi diani. Unamwaga hapo, anakukoroga, unamwaga kaa so hivi.
Ushamwaga nini?
Unacheki? Uko minus so, unarudi juu umemwambia wife umekuwa business ama wera, ukirudi lazima umletee shopping kitu kiasi.
Una spend a lot. Unajaribu kucontrol.
Umekuwa minus, uko minus already. Ule mwingine akikam, weekend, minus 10, unacheki.
Ushanini, wala.
So every time unajisubtract yako kwa udem
Unakula L tu kila time.
So kumaanisha ukitaka kumove kwa hii maisha lazima uache umalaya.
to some point.
Lazima tu.
Juu acha nikwambie, mimi nasemanga there are very few people wenye wana manage umalaya na kucreate wealth zote.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kama the late Jirongo, ujamaa alikuwa waya mbaya mbaya.
Alikuwa mnyama.
Alikuwa na watu sijui kama 30 ngapi.
Na bado ana nini?
Unajua hadi alikuwa alibaingi basi ya kubeba watoi wake mzee.
Wacha ufala. Basi basi.
Ai, basi.
Ah, bado man setting. Ule ni
Bad man
Badman
mgori
settings.
alikuwa na wengi.
walai. Shit.
Hadi kuna staff nilisikianga allegedly Moi alimuulizanga, we rada, juu alikuanga hiyo time ya Moi, akaambia Moi, si bora, si kila mtu anakula. Basi hakuna, ushaisikia mtu akicomplain? No, no.
Yana provide.
Exactly. So ni wase wachache sana. Juu unajua sisi wanaume tuko na minds venye si tuko built. Kuna ukilock in kwa hii kitu, you cannot afford hii distraction ya mwanamke.
Walai.
Juu unajua mwanamke ako na capability ya kukudisorient vibaya sana.
Kweli, kweli.
Ni ukweli hiyo, ni ukweli hiyo but.
Unajua ukiwa na mwanamke mwenye si disciplined, ukiwa unafanya research yako maybe alafu anapita pita kama amevaa mabikini na masijui. Unajua stuff huwezi ka
Unakunini?
Ah, sasa wewe ndo fala, wewe mbona funga macho.
concentrate vizuri. Unacheki sasa, sasa unajua kwanza wenye wanafanya hivyo wanajua kia wanafanya, unacheki. Na wewe kama huyo wife wako yuko disciplined enough kujua you are uko shughuli, akupe time yako.
Uko logged in.
Unajua hiyo ni sacrifice pia. Ndio nakushow marriage si stuff ya ku ati I do.
Ni ukweli.
Wewe umesikia kuna wasee wanaoa leo after 2-3 years wanaanza
Washa nini?
Hiyo ni mingi 2
kuachana.
Aya.
years yote. Asi hata months nikidhani.
Aya. Ebu.
Unajua wana hiyo time hiyo 2-3 years wazazi wameintervene mpaka imekuwa wamewazee mpaka imeshindikana kabisa.
Walai. Walai, ma meeting ka zote.
Juu mimi najua kenye nimelearn from home, mkoro wangu na mzae walisaidiana ndo wakafika penye wako.
Ni ukweli.
Exactly, ni kusaidiana.
Na wana fall, wanaangukanga sometimes wana get it right. But every time wana fall down, mmoja atapick huyu mwingine hapo.
Uwezi.
Wako tu kimoja, wanasaidiana.
Hawaachani, unacheki.
Hiyo ndo marriage
Na
Ile iko juu.
sasa.
unajua Kenya hadi mi Kenya naambiwanga na my old man, unafaa kuwa na helper. Juu acha nikushow, unaweza kuwa kwa hii siku unaweza toka uko 100% morning. Ukirudi jioni mazee uko maybe 20.
Walai, walai.
Unahitaji mtu mwenye atajaza hiyo 80.
Hiyo 80 as in
Ndio ukifika amekusort yani. Juu huwezi kuja uko hiyo 20, by the time unajisort upike ufanye nini kila kitu ujipange for tomorrow nini, utakuwa minus negative, unacheki.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unachoka, ushaona msee amechoka tu wiki mzima. Ana
Unaona hivi vyombo kwanza ishakuua haki ya Mungu haki.
eish. Unaanza mpaka unaanza sasa, unaanza kuderail sasa. Unaanza kusema fuck, acha nitakuwa nakula kwa hoteli sasa.
Jo,
Ndio nisikuwe na hizi stress, unacheki.
Walai.
Sitakuwa nafua, nitakuwa natafuta mama fua,
Na ukikula kwa hoteli unatumia tena
Mama
unaona?
do mingi.
fuo walai.
Unaona? Hiyo ni expenses unainka.
Hiyo ni expenses.
Mimi naona rada hiyo mbaya.
Unaona? Lakini ungekuwa na msaidizi, ingekuwa fiti. You know those for people wanataka marriage, lakini wenye bado tuko
Ingekuwa fiti. Oi.
Ebu acha niwaulize kitu. Sasa kuna hii part ya wasiosema ati manzi akikupenda sana anaanza kukua strict kwako. Unapata tu ameanza kukukataza vitu. As in, ni both ways.
Ni both ways lakini.
So like, wewe ulikuwa maybe unaenda kuhang out na maboys, unapata jamaa sasa anaanza kuomba manzi wake nini ruhusa ndiye aende kufanya vitu kaa hizo,
hapana, unaona
Hiyo
unapata ni
sasa?
ni upuzi hiyo.
upuzi. As in, ameanza kukua strict venye una spend do, anataka like
Unaona hiyo ni upuzi. Unaona kama nomi Kenya na believe afai kuwa mstrict. Kana kupenda atakwambia niaje, hebu come tusiki tubonge. Man, mimi najua tuko tunafanya 1 2 3 na hivi 1 2 na ke unafanya hivi mazee si fiti yani.
asianze tu kukuwa na nini.
Si anakwambia. Na pia hata mimi niko na friends wangu na umeona hata mimi maybe nimechill kiasi. So hadi wewe ka unaweza ka ndo sisi tukue na more time yetu.
Communication tu.
Inaweza si ati anakwambia usitoke. Mimi ukiniambia hivyo nakwambia nyumba ni ya nani? Nani?
Lakini hiyo
Naona wanasemanga usiaikaa kwa, usiaiekwa na msupa, usiaiishi kwa na msupa.
Lakini wewe kuwa na
ni ukweli.
Usiaikaa kwa msupa.
vitu zako, si ndio?
Kwa na kwako bro. Imagine uko kwake.
Lakini unaenda
Ataka nikeja mabati tu.
Acha heri uishi kwa hiyo mabati.
we kaa tu hapo, hata kaa inanyesha, kaa tu hapo.
Walai. Juu imagine uko kwake, alafu unamwambia socha so hiyo imagine nimekucall. Mzee.
Lakini usikii hata hiyo yako anaanza kuita sasa yetu. As in,
Asi, unacheki. Ni yeye, wana create boundaries. Mbona unakuja unaona sasa unaanza ku reduce time yenye ana spend kwako sasa. Unaona? Unamwambia sasa hata mimi pia niko na plans, unacheki, because nilikuwa na before wewe already, lakini pia at the same time unafaa kujua uko na huyu msupa mwenye ni mstrict, we basi ulichoma juu before ufike hapo yeye anafaa kuwa na understand venye wewe una roll.
Kuna kitu nilikuwa nafanya. Ni, sasa ni
So lazima ulichoma ndiye akakuwa straight.
hii shit ni first impression.
Unacheki.
So si about love.
Hiyo kitu ni first impression.
Ni first, unajua saa zingine
Ukishaonyesha msupa unapendanga hivi, si itakuwa tu hivyo.
juu unajua most of the time unapata sisi
Lakini unaweza pata kukua hivyo at the beginning. Iki tu mmeingia kwa marriage sasa imekuwa tu serious, ameanza kukua extra serious.
Kwani hakunanga kitu mpya inafanyika tu.
kani marriage. Unajua tena hiyo ni design nyingine, hiyo ni
Lakini hapana, unacheki aje Mufasa, msezi amka asubuhi na anze kuambia usiende game.
hapana zi.
Ataileta ka suggestion pole pole, yezi kuja ati one time ati
Unajua pia kama exactly hiyo.
So lazima kuna kitu wewe unaenda kufanya kwa game.
Yenye haibambi umanzi.
Azin, unacheki, unafahamu ni kama unaweka kaa boundary.
Ama
So unamchapianga mino mi watching game. Hiyo akaitwa kijuanga yani. Si ati tena mmetulia tu anakwambia si usiende game leo tutulie.
so unaenda out na maboys ni nini ameanza kukataa.
Sasa haezi kata ati one time akwambia usiende.
Anaweza kuambia aseme pole, itakuwa anakuambia ama anakuambia niambie
Ataleta ka suggestion pole pole. So ukitolerate.
So akikwambia unasema nini?
mapema.
Si unamchapia, wewe ukinipata si tulikuwa na ama vijana.
By the way.
Si ndio?
Unamwambia tu atulie kiasi.
Kuna masaa zako no tutakuwa na wewe lakini si kila wakati.
Si unachekingi hadi unaonanga saa zingine mzae anatokanga tu. Ameamka tu amekula, amekuwa akikunywa tu chai vizuri, ametulia na anaangalia tu shamba, alafu na anachomoka na anaingia nyasi.
Mi kwanza budangu. Hawezi ambia hata msee ati ameenda wapi. Yeye
Ni kaa tu ametoka tu
Atarudi.
ametoka tu.
5-6 hours, alafu ndo labda mokoro atamcall, ni aje? Uko
Hata utakuja sapa.
Hivyo unacheki juu, unacheki ndo nakushow unafaa kuelewana na huyu mtu wako.
Laka. Ni ukweli. Ni ukweli.
Anafaa kujua nikikwambia no ni no. Na unafaa kunacheki sasa tena hiyo kuaminiana ni kitu ingine ya muhimu sana.
Ni ingine tena, hiyo ni ngori.
Trust. Unajua ndo sasa inaua tena ma marriages mingi, hizi young marriages. Juu watu hawaaminiani.
Unasikia, trust siko ndiko mzee.
Nashika si ati niko on mzee.
Unaona, kumbe nisipotumia trust bana, mambo iende.
Mambo isongi.
Sasa mi niko na perspective.
So kuna trust na communication by the way. Na hiyo respect kwanza.
Huwezi kuwa na relationship ama kitu serious bila communication.
Communication by the way ni kila kitu ski, like communication manze ndo
Kila kitu. Juu unajua hadi unajua ukicommunicate na mtu wako inaweza kusave hata kama ulikuwanga wewe ni msee una cheat, inaweza kusave usishikwe.
walai.
Acha nikushow juu unajua ndio ushikwe ukicheat kutakuwa na signs and symptoms of pattern yako iko disoriented. Na kama una communicate na mtu wako utarealize kuna vitu ataanza kupoint out, anakuulizanga maswali weird fulani.
Through kwa hiyo communication.
Utaona mzee hapa ni kama karibu ni naswe hadi unachorea.
La, hiyo ilijua
Lakini kama tu wetu ni mnafikiri wenyewe tu ni love language ni physical touch tu, kang kang kila saa, mna resolve kila kitu.
Kankang.
So kila time kinyo ndo mnatumia ka damage control, unaona?
Ni nginyo tu. Hiyo.
Ni mbaya, ni mbaya.
So akiwa na mabeshte wake awaendo atawauliza hizo maswali.
Walai.
Wallahi.
Sasa wewe kumbe wanakukuku huko wewe hujui.
Wewe hujui.
Siku moja unakuja unapata hivi kuna wamefanya research mpaka mission mpaka wamekushika,
Wanakufungulia booklet mzee.
umepelekwa kotini, wakasoma mashtaka na ukaproveniwa guilty na committee ya marafiki zake, and that is final.
Lakini hiyo fala kamiti ya super hiyo ni upuzi.
By the time unaonyeshwa hivyo, mimi nakwambianga hawa wasichana ni hatari bro.
But wana need hiyo committee mzee.
Aje.
Wana need sana.
Hawezi kaa bila.
Wana need sana.
Acha uweze, you cannot handle hiyo vitu za huyu mwanamke wako.
Wacha akae na hiyo committee yake.
Sasa mi niko na issue sasa kama wewe ni
Wacha akuwe na mabeshte.
Wewe asi boys, madem.
boys wake, unaletwa kwa hiyo shit. Sasa issue yangu ni hii. Kama wewe ni chali yake, wewe kutokea kwa hiyo committee. Wanaweza ongelea tu fala ya mademu huko.
Asi wanakuongelea bro.
Hayo ni ufala.
Watakuongelea tu, but sasa we ifai hata ujali hiyo upuzi yao.
Watakuongelea wanawake.
Hayo ni upuzi hiyo.
Unajua huyo mwanamke wako haezi kaji express.
Umemuita nani?
Mwanamke wako.
Mwanamke bomba.
Hiyo ni serious.
Huyo mwanamke wako haezi kaji express kwako.
Wala tena ni serious. Huyu si mdemu tena, huyu ni mwanamke wako man.
Juu sasa si mko mmeshaka mmeamua.
Hiyo umeamua sasa.
Hiyo ni kitu serious.
Haezi ji-express venye anataka kwako, venye ange ji-express akiwa nao mademu. Unajua mademu wako na hiyo listening ear. Wataisikia, waambie, yeah, wamconsole. Wewe unafikiria utaka usikie akiwine hapo umwambie yes, saa ngapi bro?
Wanaadvisiana, ule pia analeta ngori zake. Labda unless wewe ni mama tu pia, uko na umama ndio utakanea hapo.
Wewe
Sasa siwezi dai tena story yako. Wewe mbona uko na mama? Mnakuja mama wawili. Mimi niko na issue na committee juu nishaisuka dem.
Akaenda kwa committee.
Waka committee
wakavet
Wakafe
kakam. Mimi nimetulia base fulani tu.
Lakini haukuwa good enough.
Wamekuja hivi wamesimama wameniangalia.
wanakusorora sasa.
Wanakuangalia alafu wana step.
Ala
Watenda huko sasa wakae chini wafanye mavetting waone huyu kijana hivi na hivi na hivi.
Waseme uongo.
Hiyo ni upuzi. But actually nilikuwa nataka kubonga kuhusu hiyo shit mnasema. Unacheki dem, mimi nataka kuongea hiyo perspective ya dem. Dem akitaka kujua ako in a real relationship, boy lazima mkazie. Hiyo fala say ati oh sijui dem wamemwachilia sijui na space oh. Oh dem akaitwa kijua msa mdai.
akudai. Juu wanasemanga kama kuna kitu yenye kama there's something a man anaweza flex about kwa mwanamke wake ni the fact that Huyo mwanamke wake anaweza ni ako unreachable na untouchable from any other person.
Mwanamke ni
Any other nini?
But ukimwachilia to the point that ako na access to other people, ati wase wanampeleka sherehe.
tabia la. Huyo si wako.
Unafikiria mimi nabuyia dem yako mzinga hapa ya 10,000 bure?
Ndio tucheke cheke. Ati nanunua nini?
Wacha ujinga, bro.
Hiyo ni investment.
Akisema shisha, akinyambia ice hivi kwa maana tunamtupia kwa mati, bro.
Matel ndio tucheke. Ati ndio tucheke.
Hiyo ni investment.
Tutamkunja.
Hiyo ni wewe tu utakunja. Na unajua hapo auambi wangu ati tafadhali management inageuzwa.
Quick fast.
By the time wewe unakuja ati unasema wa
Kang kang.
unashanga kwani umeanza unashangaa anaanza kuambia, anaanza kwenda ma road trip. Na unamwambia yes.
Hiyo ni upuzi hiyo.
Gari ya nani hiyo?
Hiyo ni upuzi.
Mimi nibebe dem kutoka hapa hadi Malindi ama tuseme Masai Mara ama Narok, Kajiado.
Ati nimembeba tu.
Ati nimembeba tu na mbaya drinks na lipia mafuta yenye wewe unafikiria ni
Aje. Aje. Kwani mafuta inatoka wapi?
Hiyo mchezo hiyo hapana.
Kuna hadi sasa drinks.
ai drinks kwanza.
Kwani hiyo nani ananunua hiyo drinks?
Nani analipa hiyo bill?
Hiyo ni ufala.
Wewe acha mchezo.
Ati tumeenda tu na bwana.
Huwezi nini? Huwezi tolerate msupasi nini bana.
You cannot.
Hakuna kijana nikidhani hakuna boy anaweza kuwa best ya dem.
Kuna
Hakuna.
Nilikuwa naambia wase, nilikuwa naambia di msupa.
ulterior motive.
Kila msee ako na agenda.
Thank you. Nilikuwa naambia msupa, yes, unaweza sema mse ni best yako. Lakini ile time wacha nini, kuna msupa kuna mabeshte maboi wengi. Si unajua wasupa wanasema ati energy ya mademi wabambi.
Na ya madem ni
Ati abambiki na waenaji ya madeni nimepatana nao wengi.
Thank you, si ndio?
ati madem ni manyoks sijui nini.
Umejua. Madem ni manyoks, wako na mawivu sijui
Bas.
Hiyo ni najuanga hiyo bullshit wanasema.
nini. Thank you. Sasa mimi niko na ngori, msupa kao tulipatana nikamchapia mabeshte zako, uko shana mabeshte zako wa vijana, akasema eh. Nikamwambia wewe sasa ukitext wase. Wachapia niko na kutu.
Sahi tu. Ama
Watakunini, watakudinya ama waezi.
Si ali text.
Watamkunja.
Wapi location.
wanamwambia ukishon uko wapi?
Vijana wamechangamka aje.
Unajua
Kijana ni beshte ya dem juu amenyimwa.
kama udem, ka udem unasema ni best yako. Ka we ujamaa unasema ni best yako. Mtakuwa na ile relationship yenye ni kusalimiana tu, hiyo hakuna ile ati tunakaa hivi chini na kila siku.
Tunapiga story.
Shit, bro. Na venye kwanza umepata ati shauri ameiva.
Aje. Ya. Wacha hata kuna best yangu ako vibaya, ule jamaa akikaa hivi na mdem abonge hoja shamba.
Ay, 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 ay.
Sasa hivi blanda ilifanyikanga, kuna msupa tulikuwa tunapiga story, huyo best yangu akakam. Amemgotea hivi kwa mkono. Ampiga sweatpants. Sasa amembao, ameshindwa kutembea. Ametugotea, amekaa hapo dakika kama moja mbili tunataka kuishia. Tunamchapia, situishie hivi. Unajua ile ufala ya primary ile msee amevuta hivi sweta ama tisho ameificha. Amesema hapa ni kazi siwezi simama sahi.
Ay. Ay, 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 ay.
Wewe umbwa.
Acha mchezo.
Umembao hapo chini.
Umembao sijui kaa nini. Alafu wewe unaniambia wewe unaweza kuwa beshte ati ya msupa wako.
Hakuna, hiyo ni uongo.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hiyo ni uongo hiyo.
Hiyo siku huyo msupa wako ata slip tu kiasi. Ujamaa atamchangamkia kama simba imepata nyama.
Quick fast.
Na hiyo simba haijaikula sijui wiki ngapi.
Na kuna vijana wako vibaya though, kuna vijana sio wamejikubali kwa mabeshte wa super ba.
Au si ni poa lakini si poa.
Kuna
Najua kama amusaidiani ku create, yani amsaidiani kimaisha. Unaona ile ati tu mna hang out ku hang out tu hiyo.
ni ku hang out tu.
Hiyo ni uongo hiyo.
Huu raya kuna beshte yetu anaitwa Mkuru. Ametulia hivi kwa kitanda mzee na wasupa kawa nne.
Ati wana chill tu.
Wanapiga tu story tu.
Acha uwani ma hiyo
Hiyo
Alafu
jana hapana.
ni
atu jamaje.
Hiyo ni uongo.
amenyimwa nao wote.
Na unaninyima na unakaa kwangu.
Sasa yeye anapika mapilao tu alafu
Umeandalia chakula bana.
bana hata ni karibu ni jamba na nacheki mazee, tumekuwa on sana.
Walai. Bana jo, umesema episode 17 tukikata.
17 jo.
Kwanza 17 kwa heshima ya KDB. Mimi kwa kijana wa KDB mbaya.
Najua wewe ni kijana wako mbaya.
Bana jo.
Bamba.
Sasa bana tukimalizia Raya, unaweza ambiaje Raya man?
Manze bado tuko high on God. Hii mwaka ni mwaka yenye manze tunataka vitu zisonge tu. Hii mwaka ni ya growth.
Wallahi, si ndio?
Graph ya wasee manze ipande.
Pande.
Kwa kila kitu tu.
Kwa kila kitu wanadu.
Wallahi, wallahi. Mufasa unaweza ambiaje Raya man?
Raya mazee, si tuko on mazee. Mazee venye wamesema high on God mazee. Hii mwaka ni ngori, ni kujituma.
Jo. Mwaka ni ngori.
Unajua sasa Hii mwaka ni ile mwaka sasa ya kujiredeem sasa mazee. Kuna wasee wengi wamekuanga waki mambo.
Walai.
Ni ile yenye ilikulwa na nzige sasa unajaribu kurudisha.
Sasa inarudishiwa sasa. Na unajua wasee lakini kuna wasee nimesikia, nimecheki wasee wanadai kulock in mbaya mbaya hii matime.
Walai, si ndio?
Hadi hii mwaka hii itakuwa sawa tu.
Inafaa, man.
Growth manze, growth.
Growth ni muhimu sana.
Sana.
Jo, si ndio?
Na wasee wasifall na hiyo, wasisikie hiyo pressure ya kumarry mapema just because hii shit ina happen.
Ni responsibility, man.
Man, unafaa kuwa time uko ready, fanya hiyo shit sasa.
Wachana pressure ya society bana.
Society inakuambia ati uko sijui uko na umeona miaka sijui, usikuwe na hiyo pressure.
Ah, zi, achana nayo.
Wewe ngojea tu, utaharakisha saizi alafu kumbe umeflop mazee, uanze kukimbia.
Bana jo. Na kuflop ndo mbaya.
Yeah, heri ngoje time yako ikifika.
Kunini.
Na kama bado unasikia unadai kurukaruka, we rukaruka mpaka usiogope.
Usiogope.
Juu hakuna haja ukimbia alafu unaanza unataka tena unaanza unashikwa na midlife crisis huko, una sneak out saa 8 usiku ati kwenda dunda na uko na family.
Jo. Wewe ni mzee mzima bana, miaka chwani.
Bana. Unacheki.
Ni ufala.
So kila msee ajipe, ajitume tu. Kila kitu itakuwa fresh mazee.
Wala.
Wala, si ndio?
Hivyo tu mazee. Mimi nimefurahi kwa huku mazee.
Bana, hadi sisi tumefurahia kukuwa na wewe, man.
Mazee. Ilikuwa tumepanga like sana sana na tumepatana.
Jo,
Jo kabisa.
So nashukuru mazee.
man, sasa bana,
Like, subscribe, follow mazee.
Finya hapo wewe, finya hapo.
Bonyeza bonyeza mazee.
Bana jo, hii raya bana inatupenda aje.
Tunahitaji.
Hatujaifanya shit yote ya kumarket ama kuadvertise, but tunapatanga tu wasee bado.
Bado.
Kuna wasee wako on pia.
Wala. Hata tutafanya, tutajua tu hii mambo pole pole.
Mdogolo, mdogolo, mdogolo. Man, sasa bana episode 17 kama kawa High on God.
Iron God.
Tumekuwa on na mzee mzima Rayo. Tumekuwa on na Mufasa.
Wazee.
Hadi mi pasi nimekuwa on, si ndio?
Kabisa.
Jo, peace out.
Yeah, peace out mazee.